Right, sawa sawa. Karibu sana popote ambapo unatazama, karibu sana, endelea kusubscribe kwa YouTube channel zetu, yangu ikiwa ni Mama Taifa Evah Mwalili, niko na mchungaji.
Boniface Makanda.
Wapatie wa subscribe namna gani
Boniface Makanda.
kabisa.
Na unahakikisha unaweka kale ka kengele, angalau kile tukiweka tu hivi unapewa taarifa.
Kabisa.
Amen.
Taarifa inakupata vizuri kabisa.
Hallelujah.
Karibu sana kutoka Rongai Glory Church, na tunashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa nafasi nyingine ya kuweza kupata mafunzo haya kutoka kwa mchungaji Boniface Makanda.
Amen. Amen.
Very good. Masuala ambayo ni muhimu sana kuhusiana na mahali ambapo misingi hutoka, hutokana na wapi.
Naam.
Na katika kipindi ambacho kilipita mchungaji akatuelezea kwamba kuna vitu ambavyo ni urithi. Kuna misingi ambayo inatokana na urithi na ni hatari sana. Leo tunapata source nyingine gani?
Naam, source ya pili ambapo leo ningependa tuweze kuangalia ama source ambayo ni ya mambo haya ambayo misingi miovu, tunaweza kuita
Ehe.
self brought in or imposed foundation.
Misingi ambayo ina ni wewe binafsi.
Umejiletea mwenyewe, umeestablish mwenyewe. Unapata kwamba tunaishi kizazi ambacho watu wako proud. Kuna watu ambao wako proud, kila mtu anataka kuanzisha kitu ambacho ni kama competition.
Ndio.
Unaona kwamba nataka kitu ambacho hakifanani na cha mtu mwingine, nataka kingine changu mwenyewe, nataka kikae hivi, nataka. Na unapata kwamba katika hali hiyo unapata pride inasababisha unaanzisha vitu ambavyo ni wewe mwenyewe unajianzishia.
Ndio. Yes.
Na ukishajianzishia mwenyewe because hujui kule kwingine ambako ama haujui the consequences, zinaanza kukutesa wewe mwenyewe. Kwa mfano, una establish, unaanza foundation ya kufanya vitu vibaya, unakaa mwenyewe unaona hii maisha nimeng'ang'ana sana.
Ndio.
Mimi by all means, najua saizi Kenya watu wanasema nini, watu wanasema nini vijana, by all means afadhali niwe na jina mbaya lakini niishi vizuri, mimi nitang'ang'ana.
Ni kweli, by the way, ni kweli.
Umesikia jambo kama hilo?
Yeah, ni kweli. Yaani hata hii kujua hata wengine waseme nini kunihusu, mimi bora maisha yangu nimekaa naishi vizuri.
Yes, mi bora naishi vizuri, nalala vizuri, nakula vizuri, sitaki kujua pesa inatoka wapi.
Niko na gari, nakula vizuri.
Mwingine anaamua hata kama ni kuolewa na mama, kama ni kuolewa na mjibaba, sijui wana majina sijui mubaba, mumama, vitu kama hizo, ama kama nitaiba, nitapiga mtu ngeta, anasema tu mimi sitateseka tena.
Mubaba, kuna mubaba, mumama. Ndio.
Mwingine anasema afadhali ni masponsor, ehe, vitu kama hivyo.
Wengine masponsa, masponyo, wale masponyo.
Wengine anasema mimi afadhali nilie nikiwa ndani ya Range Rover kuliko kucheka nikiwa kwa mkokoteni.
Hii. Kuliko nicheke kwa mkokoteni.
Unaona vitu kwa kama yani, kwa hivyo kuna vitu ambavyo mtu mwenyewe anaamua mimi nitaanzisha kitu ambacho ni changu, na unapata watu kama hawa most of the time hawasikizi advice, hawaendangi kanisani, hawasikizangi, na hao wengi ni madikteta. Hata ukienda kwa nyumba zao ni madikteta, hawezi sikia bibi yake ama mtoto wake ama mtoto wake akiongea chochote. Yaani ni wao wenyewe wamejizalisha, wamejizaa wenyewe, wamejicreate tabia zao wenyewe. Na wengi watu hawa wamekuanga ma reserved, hawakuangi na hawajui mambo ya social life na watu wengine, wako tu yeye na simu na gari peke yake, anajisikiza tu mwenyewe chenye ameamua, na hawaambiwangi kitu.
Huwezi ukamwambia.
You can never advise such kind of people. They are self-made, self-made. Hii hata katika uongozi, hata katika wanasiasa, watu ambao wako self-made, they never heed to anyone's advice. Ni wao tu na ni wao tu peke yao. So whatever they are doing, na kuna wale ambao wanaanzia hivyo na wengine wanafaulu, na kuna wengine wanaanzia na wengine wanafail. Kwa wale ambao wameanzia na wengine labda wakafaulu kwa wakati fulani, unapata in the near future no one can advise them. They feel like because I did this and I made it in life, this is how it's supposed to be done.
Yes.
Kuna mwingine labda ulianza kitu, uliona a need mahali na ukaamua kufanya kitu, na by good luck Mungu akasababisha milango ikafunguka. It doesn't mean that wengine pia wakifanya hivyo watafaulu, hapana. Kwa hivyo kuna shida zingine watu wanajiingiza ni zao wenyewe. Kwa mfano, unajianzia foundation, unaenda unaiba, kisha baada ya kuiba unapigwa na mawe, unabaki kiwete, unakufa ukiwa tu kiwete. Sasa hujavunja hata hiyo laana.
Ndio.
Sasa unapata watoto wako pia wamekuwa na hiyo tabia kupigwa, wakivunjwa miguu, wakivunjwa kichwa. Sasa unakuwa wewe ndio the founder wa a wrong foundation.
Yes, kwa hiyo foundation, yeah.
Sasa you have established a very wrong foundation ambayo itaanza kukutesa na kukutosha because si kitu ya kujivunia ama watu kufurahia. Kuna wengine yani hausikiangi mtu akikwambia chochote, hausikiangi. Kuna wengine wana foundation yao ni kupiga tu wake zao.
Ndio.
Kazi yao tu ni kupiga wake zao tu, kupiga wake zao tu, kupiga. Yani hiyo ndio foundation ulianzisha, tukasema hapa kwangu watu watakuwa wanakaa kwa Sheria yangu, mimi ndio simba kwa hii familia.
Vile mimi nataka. Ndio.
So that can also be a source of bad foundations in your family, in your marriage or in your life.
Yes.
And this one sometimes is very dangerous because wakati shida inatokezea, you have no one to look up to, no one can rebuke you, no one can talk to you, and at the end of the day, wengi ambao wameanza vitu kama hivi, they die prematurely.
Wengine hata wana commit suicide, wanajiua.
Wana commit suicide because pia nataka nikuambie sasa hizi foundations mbaya mbaya zinaleta nini katika maisha ya watu, because pia nataka tuangalie hizo vitu pia tuweze kuangalia katika kipindi kijacho. Kwa hivyo hiyo pia inasababisha. Source ya tatu ambayo tunaweza kuongea juu yake pia ambayo inasababisha mambo haya inafanyika, source ya tatu ni ile inaitwa man pronounced, ambayo inasukumwa na mwanadamu mwingine, ama man pronounced ama man made.
Ndio. Yes.
Hii man made ni ile ambayo sio wewe ulikuwa nayo, lakini ni mtu mwingine amekuintroduce kwa kitu kingine.
Ndio.
Unakaa mahali unataka kufanya biashara, then rafiki anakuambia, Eva, hapa hii biashara hao tunaona wafanya biashara, si biashara, kuna mahali wanaendanga, njoo tukuonyeshe. Sasa inakuwa mtu mwingine anakuintroduce into a wrong system, a wrong foundation.
Foundation, ndio.
So you establish a wrong foundation because you have been misled, you have been led wrongly.
Yes.
Ama you start a good foundation because someone has led you direct, into the right direction. Kwa hivyo hizi vinafanyika kwa sababu either umeelekezwa kwa foundation mzuri ama umeelekezwa kwa foundation mbaya.
Ama mbaya. Yeah.
Kuna mtu ambaye anaweza kuelekeza mahali pazuri, na unapoingia hapa mahali pazuri mambo inakuwa mazuri, na ukiingia mahali pabaya mambo inakuwa ni mambo mabaya. Hiyo pia inafanyika hivyo katika familia mingi sana. Kwa hivyo nataka ujue, je, hii yako mtu ndio amekuelekeza ama ni wewe ama ni ile umerithi ama ni namna gani?
Ndio. Ama ni wewe. Umerithi.
Kwa hivyo foundation, lazima ujue foundation imetoka wapi, na aswa ile ya kuongozwa na watu mostly inafanya unakuwa kama robot.
Ndio. Yes. Na hebu niulize, hiyo ni sawa pia na vile inafanyika kwa makanisa, ile manipulation ambayo inafanyika kwa makanisa, ama ni tofauti hii?
Naam. Unajua hata kanisani, hata kama umeokoka ama pastor amekuelekeza katika njia za Mungu na pastor amejazwa Roho Mtakatifu, usibebewe mpaka na akili. That's why pia wewe unatakana ukuwe mtu ambao unasoma Biblia kuconfirm kama yale mambo ambayo pastor amekufundisha inapatikana kwa Biblia ama ni mambo yake. Kama leo hii pastor akikwambia kwamba Jumapili kila mtu akuje na mbuzi ambaye ako chini ya miaka 2, na huyo mbuzi ukija naye tutakuwa tunachinja pale nje, tutakuwa tunadili na sadaka ya kuteketeza. Lazima pia ujiulize, tunaishi katika majira gani?
Majira gani?
Tunaishi majira ya Agano la Kale ambapo tulikuwa tunaleta wanyama, ama tunaishi majira ya Agano Jipya ambapo Yesu Kristo alimaliza mambo ya sadaka?
Ndio.
Je, ni mambo gani? Lazima pia usibebe ufala. Anytime, nakumbuka kile nilikwambia, manipulation is witchcraft.
Ndio. It was, yeah, uchawi.
Manipulation ni uchawi. Kwa hivyo lazima ufike mahali ambapo hata kama watu wanakushauri, lakini una nafasi ya kufanya uamuzi wako wewe mwenyewe pasipo kushinikizwa na kitu chochote.
Okay.
Kile ambacho moyo wako hujakuwa convicted ya kwamba ni kitu kizuri, unaachana nayo. Lakini moyo wako kuwa convicted kwamba ni kitu kizuri, unapofuata una establish a very good foundation.
Okay.
Na labda mwisho tunapomalizia source of foundations ni Mungu. Mungu hutusaidia kuestablish foundations mzuri.
Amen. Amen.
Tunapofuata maadili na mafundisho ya Biblia, unapata kwamba tunaanzisha foundation ambapo kizazi hadi kizazi.
Amen. Oh yes.
Kama kuna kitu unaweza kuachia familia yako kama urithi kwa watu wako, is a good God-led foundation ambayo ni ya Mungu, imezaliwa na Mungu, inaongozwa na Mungu, inaelekezwa na Mungu milele na milele.
Ndio, ndio. Foundation. Yes. Amen.
Hautawahi juta katika maisha yako.
Oh, hallelujah. Hallelujah.
Kwa hivyo hiyo pia ni sehemu ya foundation ambayo tumeweza kuwa tunaongea sana.
Na hiyo ni nzito sana hiyo. Hiyo ni nzito sana.
Hiyo ni nzito sana.
Yaani unaacha hawa watoto wakijua ya kwamba sisi mababu zetu, kina nyanya zetu walikuwa watu wa kanisa.
Naam. Yes. Yes. Yes.
Kwa hii nyumba watu hawakai bila kwenda kanisani.
Naam.
Kila asubuhi watu wakiamka ni maombi, jioni ni maombi, watoto wakienda shuleni ni maombi.
Ni maombi. Ni maombi. Exactly.
Ah, napenda hiyo sana.
Kuna mzazi mmoja ambaye hapa kanisani mtoto wake ameenda ng'ambo juzi, na mtoto mamake alimletea zawadi mtoto alipokuwa anaenda ng'ambo, anaenda kucheza mchezo mpira wa professional ng'ambo.
Wow.
Sasa ile zawadi mamake alipatia mtoto wake, unajua ilikuwa ni nini? Mamake aliniambia, "Pastor, nitafutie Biblia mzuri, nataka kupatia mtoto wangu. That's the best gift nataka kupatia mtoto wangu aende nayo."
And that's a gift alipatia mtoto wake, Bible. What kind of foundation is that?
I tell you.
The best foundation ever. Naam.
Ah, hii ni nzito. Hii nimeipenda. Hii nimeipenda. Kwa hivyo zingatia, muhimu sana. The best foundation ambayo unaweza ukaacha ukajipatia wewe mwenyewe na kizazi chako ni Mungu. Think about it. Asante sana. Imekuwa ni Biblia Waziwazi. Uwe na wakati mwema.